Elvacks, karibu.
Oya. Asante.
Karibu tupo.
Asante waniaje?
Jeshi kama kawa.
Zapa. Hospitali ulienda?
Nilienda.
Ah, kumbe ndo maana hauna.
Nilitolewa
Ah, walidai kama shilingi ngapi?
hapo kutolewa. Ni 5,000 tu.
5,000.
Na nilikopa kopa huko nikaipata.
Ah. Sawa, vipi umesha? Sosi.
Mtoto tayari.
Ah, msosi tayari.
Vipi kuhusu?
Ni tayari. Sasa nakumbuka nini? Nilipotoka hapa kwenda kule. Nilikutana na washenzi kule.
Washenzi.
Wawili hivi.
Yaani sijakuelewa washenzi.
Yaani namaanisha hivi, nilivyotoka hapa kuona kulikuwa na maelekezo ya kuumwa haya. Basi mimi nikafika kule, nikafika nyumbani, nikakaa, nikamaliza kukaa, nikazunguka zunguka, nikaweza nikatembea. Nielekea zangu mtaa wa Mzee Mbonde kule. Nikakutana na majamaa mawili hivi.
Majamaa.
Dogo mmoja alikuwa mnyoa hivi, afu mwingine alikuwa amevaa nini? Koti
Kwa bosi, namwachukula anatembea mtaa huu na nilizania na hela kubwa, kumbe 2000.
Oye, hana lolote huyu. Sasa hakuna kitu kilichoharibika hapo.
Ila nimemind kinoma, namwambia na yeye analeta dharau.
Ya. Hakuna kitu kilichoharibika hapo.
Au sio?
Tunagawana zetu hela hapo, maisha yanaenda.
Au sio?
Au unaonaje wewe?
Fresh hivyo ndo nataka hivyo, sio umekaa kimandazi mandazi.
Ya. Haina noma hii.
Au sio?
Ya.
Tujikataze.
Haina shida.
Tuelekee hivi.
na kofia ya damu ya mzee ile. Toka kanisaba.
Yaani wadogo hao wakoje? Ni kama wauni au wabaka?
Yaani mimi nikiwaona wale sema tu ni wauni, wanajiendekeza sana watoto wadogo. Kwa hiyo walichukua 2000 yangu wakanipiga na buti, yani acha tu wao, yani mimi tu wakamata. Acha mimi nijifanya pale tu kujishusha, kutaka kuonesha uwezo wangu, unanijua kwenye masuala ya mkono pale.
Kama ndo hao, hata na mimi kitendo walichonifanyia ndo hayo.
Wao wao. Sawa. Yaani wamechukua buku mbili langu, nilikuwa naenda kupiga huko na nili maelekezo ya kula.
Wakochukua.
Sasa jana nilikwambia kuhusu, nitakuja kuhusu nini?
Ile swala la Asmani.
Sasa nilikutana na dogo, nikamuuliza, wewe dogo unaishi wapi? Dogo ila hakuniambia anaishi wapi, anasema tu anazunguka tu ile mitaa ya wauni kwenye jengo lao pale. Nikamuuliza hivi, wewe unaishi kwenye mitaa ya wauni? Wakikuona je? Ndio maana mimi wafuatilia. Kwa hiyo ulipofuatilia ulipata nini sasa? Dogo akaniambia hivi, alichopata pale alisikia wanaongelea mzigo.
Vipi?
Eti bosi nimempatia dogo mzigo, yani zezete kabisa aliongei. Nikamuuliza dogo kweli? Dogo akasema kweli. Nikajiuliza hivi, dogo zezete aliongei? Mimi nakumbuka ni Asmani haongei.
Asmani.
Sasa
Mdogo wangu nisubiri hapo. Ndio nataka kuchungulia binti au sio? Eh? Wewe siku ile ulikuwa unachungulia pale maskani, ulikuwa unatafuta nini? Eh? Nakuuliza mdogo wangu, ni hauna mdomo wewe? Wewe bubu. Wewe bubu. Wewe bubu. Wangu shamba.
ni nani? Nikamuuliza dogo, kwa hiyo ukisikia labda wakadodosa dawa ni nini pale? Dogo akasema eti dawa ni maji.
Maji.
Mimi nikasema hivi, kumbe maji yaani kumpatia nini anywe.
Kazani ya kawaida tu.
Dogo akamaliza akaniambia hivi, sio maji ya kawaida eti ya ndani haya hamna. Akasema eti maji yenyewe yanapatikana kwenye mti wa changu.
Tu changu.
Mti wa changu wenyewe kufika kule siku mbili ndio unafika. Kwa hiyo ukifika pale unachota maji ya kwenye ule msitu au eti kuna maji yanayotambaa yale.
Yale hayana kazi yale. Kuna yanayoshuka shuka yale yanayoteremka yale. Yale ndio ya kuchota sasa. Niwekee mgonjwa atumie. Nikasema hivi. Hili nalo wazo. Ngoja nikamwambie nani? Masu. Maana nimekuja kukwambia hapa sasa. Na kwenda kule mimi nafikiri tungeenda hata kesho.
Kesho. Mimi niko tayari kwa sababu ni matatizo ya mjomba wangu. Niko tayari ile hapa.
Yaani mimi natamani apone ili aniambie hiyo phone ikapeleka wapi. Maisha mengine yaendelee
Inabidi tuende. Kwa cha kufanya tunaenda ngapi?
kule. Kule tuelekee tu watatu.
Tatu.
Nitaenda kumshirikisha na yule dogo, tuende naye.
Tunasema.
Ana kitu yule.
Sio mtu unaogopeka kinoma yani.
Tutaenda naye tu. Atusaidie.
Kwa basi. Kwa kesho tuelekee.
Nafikiri kesho asubuhi. Sasa mimi ngoja nielekee nikamtafutie dogo.
Wewe nikamshtue.
Nikimpata nitakuja kushtua hapa tunaelekea.
Kwa amesema hana pa kuishi.
Dogo hapa ana pa kuishi lakini aliniambia na found pale kwenye jengo la wauni pale. Kwa hiyo mimi nikifika pale na stay pale na subiri akipita na mkaa naye namwambia tunakuja naye hapa.
Mwambie. Basi poa bana.
Dogo vipi?
Poa.
Mbona unachechemea hivyo, umekuwaje?
Nimekutana na
Yule muuni tena umekutana naye? Kakufanya nini?
piga.
Amekupiga tena? Ameelekea wapi?
Sijui.
Wewe umekutana naye tu hize akakubomoa. Nilikwambia akikubomoa uje unishtue nikamshughulikia. Vipi wewe sasa, mbona hadi mimi ndo nimekuita?
Ah, nilikuwa nimeshasahau.
Sasa tuachane na hayo. Kuna jambo nataka unisaidie. Wewe ndio ulinisaidia kunipatia ile siri, sawa? Nataka unipeleke kwenye huo msitu. Nitaenda kwa jamaa yangu pale Masu, nitamshtua ili tuelekee, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kuhusu aliyekupiga huyu talifanyia kazi, usiwaze, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo nafikiri sasa hivi tuelekee kwa hiyo jamaa ambaye nakwambia.
Sawa.
Twende sasa. Fanya hivyo.
David. Njoo njoo. Man. Njoo unataka kula nini? Sema hivi anataka wali. Kwa hiyo David. Nenda, si unakumbuka mama Bonge yule ambaye anauzaga wali mchele pale? Nenda ukachukue kilo 1 ya mchele uje tupike tu. Umesikia?
Ndio.
Fanya chapu sasa. Jomba utapona tu, usijali. Tuko kwenye wakati naenda kukutafutia dawa, umesikia? Utapona tu, usijali. Mungu atusaidia, umesikia?
Masu, niaje?
Oi. Karibu bana.
Upo?
Fresh du. Asante.
Yo.
Sawa.
Baba ujambo. Karibu bana.
Sasa unafikiri ule mpango nilikwambia?
Wa kumtafuta dogo.
Yule dogo ambaye nilikuwa nakwambia ndio yule aliyeniambia mimi ile anadisi.
Dogo. Unaitwa nani?
Opa.
Mlopa. Umesema huna pa kuishi?
Sasa yule dogo naisha atatusaidia huku tunakuelekea.
Oh.
Kwa hiyo nimeshaongea naye kule, dogo ameniambia amekubali, kwa hiyo ndio nikaja nikakujulisha tuelekee.
Amekubali.
Kwa hiyo mimi nadhani huu muda tungetumia tufanyeje, tuelekee sasa kule kwenye ule msitu.
Kwa. Dogo yuko tayari kabisa.
Dogo, umeshakula kwani?
Ndio.
Umekula?
Umekula kweli?
Ndio.
Haya bwana.
Poa. Tuelekee.
Tunaelekea sasa.
Kama duka ni hapa ndani.
Elvackt.
Eh.
Tumesema tunakuja wanne bana.
Wanne.
Sio wanne kwa.
Ah, kidogo huyu hapa nilikwambia nitaenda kupitia pitia huko, nikamwambia shida akinielewa na kuja naye.
Ah, huyu dogo ndo nikwambia si.
Sasa huyu dogo ndio chanzo amenisaidia na kuniambia si hii ya kuja huko.
Ah, ndio uko unasemea.
Ndio niliyokuambia.
Ah.
Dogo amefanya kazi nzuri sana.
Asante sana dogo.
Vipi Davidson?
Unaitwa nani?
Lupa.
Mlopa. Asante sana dogo. Shukuru.
Asante.
Sasa huyu dogo yaani mimi nikiwa naenda labda kumtafuta sijawahi kuona.